Nimekuja kujifahamu kwamba watu wengi wanachoka na uchovu mwingi wa dunia hii kwa sababu anangojea mtu ampongeze ili afanye. Na huu ndio ushenzi wa washenzi. Kuwafanya wenzao wawe wajinga kwa kuwakandamiza, ambia kwamba yeye hawezi wala hafai. Na ni tabia ya washenzi kuwafanya wengine wasijitambue kwa wao wanaweza. Lakini watu wote wenye akili nzuri hutamani kumtia moyo mwenzake ili aende mbele. Maana hakuna jemedari asiyependa kutiwa moyo. Haleluya. Hapa mbele yangu ninaona majemedari zaidi ya elfu na maelfu ambao wanaenda kuwa majemedari wakubwa. Hey, haleluya. Gonga na jirani yako mwambie mimi ni jenerali. Oh, haleluya. Hapa mbele yangu niko na majenerali wa kila fani. Hapa kuna majenerali wa kuhubiri, upande huu wako majenerali wa biashara, wako majenerali wa fedha, wako majenerali wa miujiza, wako majenerali wa mashamba, wako majenerali wa kuzaa, kila fani. Mbele yangu leo naongea na majenerali wa siasa ambao Mungu amewaumba kwa kusudi la kuongoza wengine, na ninao hapa. Haleluya. Na wanaenda kuwa mahali ambapo dunia haijawahi kuwaona, lakini wanaenda kutokea hapa, na wewe ni mmoja wao. Haleluya. Mbele yangu ninaongea na watu ambao dunia haijawahi kuwaona kwa jinsi wanavyoenda kuwa na pesa nyingi. Oh, haleluya. Kuna watu hapa naongea nao leo watakuwa na pesa ambazo haelewi hesabu yake. Maana zingine zitakaa uchagoni, zingine kwenye briefcase, zingine sebuleni, zingine kwenye kabati, zingine benki, zingine kwenye suruali, zingine kwenye pochi, zingine kwenye gauni, zingine kwenye soksi, zingine kwenye uchago. Hey, kila kwa zimetapakaa. Mwambie jirani yako nipongeze. Siku moja wakati ninaanza injili yangu, mtu mmoja akaniangalia wa kule Marekani mwaka 97. Akaniangalia akaniambia, mimi naona vitu vikubwa sana kwako. Nikamwambia, unaona nini? Naona mhubiri mkubwa ambaye hajawahi kutokea Afrika. Nikasema, nikamwambia hujakosea mwenzio. Hujakosea, ndivyo nilivyo. Saa hiyo baskeli sina. Unaonaje? Saa hiyo choo nachokaa unatakiwa ufanye mahesabu. Haleluya. Lakini yule aliyenitazama kaangalia ubaadaye wangu. Haleluya. Mimi naangalia siku zijazo, sikuangalia leo. Wewe ni mtu muhimu sana. Oh, haleluya. Hey. Yesu huyu. Nikafika nikakutana na mtu mmoja akaniambia, wewe inaonekana usirudi tena huku kwenu Afrika, baki hapa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, naona una neema ya kuinua vijana. Wewe ukikaa na watu wataponyeka. Kuna mmoja akaniambia, wewe una neema ya kuponya ndoa za watu. Maana niliongea kwa dakika kama chache watu wakasameheana. Haleluya. Akaniangalia hivi, akaniuliza, una kanisa la watu wangapi? Nikamwambia sina kanisa, mimi ni mzurulaji, mhubiri mzurulaji. Sasa hiyo sina kanisa. Wow. Lakini ndani yangu kulikuwepo na hoja. Hoja ile ikakaa ndani ya moyo.
Kuna mtu mmoja anaitwa Martin Luther King akasema, ninaota ndoto. Haleluya. Siku nyingine nikiwa Marekani, sasa watu wamenifanyia harambee, mimi nikafanya mahubiri yangu, nimemaliza, nimekaa chini, yale maajabu yaliyotokea pale, mchungaji akasimama akasema, jamani, tangu tumefungua hili kanisa hatujawahi kuona mhubiri wa aina hii. Akitazama anaona vitu, haleluya. Akiombea mtu anafunguliwa, haleluya. Akasema hii ni kitu kingine. Akasema tunabidi tumzawadie. Wakakusanya fedha, kikapu zikawa kama $20,000. $20,000 my friend. Unakaa nyumba ya kupanga ya watu, choo cha shabaha. Nikasema nimetoboza. Kabla sijazipokea, jamaa akasema usichukue. Nikaangalia, nikasema, nikamuona, nikaona kwa kweli moyo ukakata, ukakasirika, ukasema jamani, ina maana wewe unipendi mimi mwezi ziki na katika leo unaniambia niziache? Saa hiyo najua ili ya kunda nikirudi na hizi pesa, tumehama kwetu. Akasema nimekuambia ziache, nimezishikilia namna hii, alafu anasema ziache. Dola naangalia hivi 20,000, sio za leo hizi, za wakati ule 97. Acha. Nilijifunza kutii, nikaziacha huku nimenyong'onyea. Nikamwambia hapana, hapana, hapana. Alafu wakati huo Kiingereza chenye hakipandi sawa sawa. Ndio hivyo. Wakaniambia wewe nafikiri hajaelewa vizuri tulichosema. Ni zawadi, sio sadaka, zawadi. Anamwambia rafiki yangu yule niliyekwenda naye kwenye hilo kanisa, akasema, tell your friend this is just a gift. Nikamwambia nimesikia, sio kwamba sijasikia, ni zawadi, lakini staki. Tukaenda ofisini tukanywa chai. Yule mchungaji akaona labda nimepewa nyingi kwenye nini hii sasa inanisumbua. Kwa hiyo wakaenda wakaandika cheki kwa siri siri, wakampa, wakaweka kwenye bahasha, wakampa yule mchungaji tulienda naye. Mimi sijui, nimeenda zangu bafuni hivi nikujisaidia kule vyoo vya unaingia choo cha watu, glasi, kila kitu kizuri cha kanisa, wameweka na magazeti na nini, choo cha kanisa. Nikasema katoka pale naingia kwenye gari, nikaambiwa kaja tena, mwambie huyo amebeba cheki ya kwako ya ile hela, mwambie arudishe. Nikaambia mzee, nikamwambia bwana we nisikilize, maana wale wanaendeshea upande huu, mimi nimekaa upande. Nikamwambia we sikiliza, amesema rudisha cheki, iko kwenye mkoba wako huko kuna cheki, rudisha hiyo cheki. Akasema who told you? Nikamwambia, anasema rudisha. Ilikuwa siri yao na mchungaji mwenzake, lakini nani hii, mwambie arudishe. Akairudisha. Nikafika chumbani nimelia, nikamwambia Mungu, ni muujiza gani sasa utanifanyia mimi? Akasema shut up, rudi. Rudi, nitakubarikia kule kule.
Ukifika kule ukianza kazi, nitakubarikia kupitia kazi unayofanya. Na wale unaowaona wachovu watakuwa mamilionea wale. Nikarudi huku nimekasirika kabisa. Tuende huu au Arusha, Moshi, Iringa, wapi? Ukifukuza pepo, ukifika Iringa unakemea mapepo yetu, unasema yatalipa haya. Unakemea pepo kwanza, wanakwambia afadhali umekuja. Ukifukuza pepo hapo mahali pote ni harufu ya ulanzi. Pepo moja linatoka hilo la kihehe, likitoka chumba chote wote mnasikia kulewa. Nini? Harufu ya pepo linatoka hapo. Lina harufu gani? Ulanzi. Nikasema iko kazi. Lakini akasema songa mbele. Nikasema uchovu. Siku nyingine tumefika sasa, tumehubiri, tumemaliza, tunarudije kutoka Iringa? Sasa pale tulipolala tunahesabu watangulia hawa sijui nini. Sasa ikadondoka shilingi 100. Tulivurumisha makochi yote na mwenzangu Nsemo, pangua makochi haionekani, shilingi 100. Tafuta tafuta, tunasogea kwenye nyumba za watu, tuliko karibu. Tumefunga mlango, hamna mtu anaingia, tunatafuta shilingi 100. Msemo unakumbuka? Unakumbuka? Shilingi 100. Siku hizi kidondoka hata 1000 itafute. Alo, Mungu anatoa watu mahali kwenda mahali. Haleluya.